Wa kuambiwa kosa lako kuliko kosa lenyewe na dhambi yenyewe na ubaya wenyewe uje ukudhalilishe, kwa sababu mwisho wa ubaya ni aibu. Somea andiko hili katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 4. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Kuhubiri ni kudili na mambo ya wengine. Achana mambo ya watu. No, no, no. Kuhubiri ni kudili na mambo ya wengine. Isaya 58 mstari wa kwanza sema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kuhubiri ni kumwambia au kuambia watu haya ni makosa, yana madhara 1, 2, 3. Nikusomee maandiko haya machache kabla sijaongea kidogo kuhusiana na kwamba sitakabiliana na Christina kwa vile ambavyo wengi wenu mnatazamia kwamba Mbarikiwa ni mzee wa piga ni kupige. Sio hivyo, kwa sababu nafahamu kwa huyo Christina, kwa moyo ambao alitamani kuwa nao na akili ambayo ameiapply kwenye jamii mara kadhaa, lazima ujiulize kwamba hata kama akachukua hatua hizi, nini kitafuata, na wala usitumie nguvu kubwa, unaweza ukaharibu. Sasa kwa nini uitumia ile? Hapana, kulikuwa na haja kuonyesha ukubwa wa madhara yanayoweza kutokea kwenye jamii kwa lugha ambayo ni ndogo sana kuliko lugha ambayo Biblia ilitaka tungeitumia panapotokea na namna inayoweza kuleta madhara. Nitakusomea kidogo hapa kwa wewe unayesema hapana, lakini ule ulikuwa udhalilishaji. Hapana, hapana. Afadhali udhalilishwe kwa kuambiwa kosa lako kuliko kosa lenyewe na dhambi yenyewe na ubaya wenyewe uje ukudhalilishe, kwa sababu mwisho wa ubaya ni aibu. Somea andiko hili katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 4. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Kuhubiri ni kudili na mambo ya wengine. Achana mambo ya watu. No, no, no. Kuhubiri ni kudili na mambo ya wengine. Isaya 58 mstari wa kwanza sema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kuhubiri ni kumwambia au kuambia watu haya ni makosa, yana madhara 1, 2, 3, chanzo chake ni hivi, msukumo wake ni huu, mategemeo na matarajio ya we kufanya haya ni haya na haya, lakini matokeo utakayoyakuta mbele ni 1, 2, 3. Sasa usitumie lugha za kudhalilisha. Ukishasikia amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye kwa ulimi wake. Ujue kukemea ni kutumia lugha iliyo zaidi ya lugha unazokuwa umezizoea, ambazo pengine watu wanaongea na wewe unaongea, lakini iko sawa, lakini iko sawa, lakini maanake hapo kunakuwa na lugha na haujaielewa watu hawa wanamaanisha nini. Na hizi lugha zingine si kubwa kuliko lugha ya Biblia ambayo katika Ezekiel 3 mstari wa ngapi? Mstari wa 17. Ezekiel 3 mstari wa 17. Nasema kwamba mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili tokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo hayo yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Kwa mhubiri ni kifo, ni kuonya mtu, kukaripia mtu, kukemea mtu, Kupata matokeo kama haya tunayoyapata kwa kina Christina ni kitu cha kawaida. Sasa imagine umwambie mtu kwa ubaya huo uliofanya utakufa. Hiyo ni kesi red handed ambayo kimsingi anakupeleka, niambie ataniuaje, amenitishia kuua, amesema ataniua, aniambie ataniuaje. Ene, ingawa kwa wengine ambao wamo duniani kesi kama hiyo anaweza hata akashtakiwa, mfano akina Mashimo, faini 300,000 tu, 500,000. Kumwomba Mungu wanaita bila kibali, ila kumwomba Mungu akiwa wamekatalia kibali, faini milioni 10. It's okay, tuliandikiwa. Nasemaga acha inyeshe tuone panapovuja, acha yafanyike yote atakayofanyika juu ya maisha haya. Hey! Sawa, nirudi kwa Christina. Sitatumia nguvu kubwa hiyo ambayo wengi mnaitarajia, kwa sababu najaribu kuangalia nyuma yake, nyuma yake kunani, lakini ni kwa kiasi gani anaweza kaharibikiwa. Kuna anamtia moyo hata haribikiwa, anawanyosha. Hamna kitu dia, hamna kitu, hakuna cha kunyosha wala nini hapo. Nasema ikiwa mtu atakwambia kosa lako, utamwita amekudhalilisha. Saa inakuja litakudhalilisha kosa lenyewe, dhambi yenyewe, kwa sababu mwisho wa ubaya ni aibu. Pengine kesho na kesho kutwa atakuta karudi kwa yule jamaa aliyemwita jamaa. Kesho na kesho kutwa utakuta pengine imekuwa dhahiri alikuwa anatembea na fulani au ameolewa na fulani, kwa sababu ndo kuna kucha. Mimi niwaambie tu kwamba mwisho wa ubaya ni aibu. Mtu akuonyaye kwa mujibu wa Biblia, akuonyaye, akukemeaye, kukemea huwezi ukakemea kwa hiyo lugha mnayoita star. Kukemea kunakuwa kumevuka sasa, maana yake wewe mwenyewe haujiheshimu. Kuna watu wanakuambia 1 2 3, na wewe unainua masikio kama sungura. Kukemewa ni kutumia lugha iliyo zaidi ya ile lugha inayokuacha unachekacheka na kuona ni kawaida ulichokifanya. Malaki sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 16. Biblia inasema, lakini kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenyewe kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadhari roho zenu, jihadharini roho zenu. Mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana, maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Sasa ukiangalia kwa mambo yalipo hapa, tunaosema haya tunatimiza wajibu, tunatimiza wajibu wa kuhakikisha mtu atakayefanya lisilo tumuonyeshe hilo sio. Sasa umedhalilisha. Jamani, kuna jambo ambalo nimekuwa nikilisema mara kadhaa. Kuna Waislamu akina Sheikh Mwaipopo, akina Dr. Sule, akina Dr. Nwaka, akina yule aliyekuwa shehe wa Dar es Salaam. Unaona Waislamu wanavyoweza wakawa wanaparuana paruana. Waislamu ambavyo wanaweza tapeli huyu mwizi, tapeli huyu mshirikina tu, huyu nini. Unaona wanavyoweza kuwa wanaparuana, lakini huenda ni kwa nadra sana kuona Muislamu kampeleka Muislamu mwenzake mahakamani. Najiuliza kweli kweli kweli, ni Christina ni kwa utashi wake ama kuna backup nyuma inayosema lazima tumkomoe, tumnyamazishe Mbarikiwa? Kuna mahali nilikwenda niliambiwa, Mbarikiwa, tutaamini unaumwa mpaka utakapokata kauli. Ukizimia au ukifa, tutaamini ndo unaumwa au ulikuwa unaumwa. Kuna klipu fupi nitawekea Aina ya matibabu yaliyofanyika kwenye mwili wangu yalivyo makubwa. Wengi mtasema kwa kweli, hata kama ulikuwa unaongea kweli wewe ni chuma cha Mungu, ni spika ya Mungu, ni punda wa Mungu, ni wale wanasema punda afe mzigo ufike. Na mimi niseme inawezekana nikaumwa, inawezekana nikaumwa huu mwili, lakini kitu cha mwisho kufa kitakuwa kinywa, kwa sababu mimi ni kinywa cha Mungu, mimi ni silaha ya Mungu. Anasema ni upanga wa Roho, ni silaha ya Mungu. Kinywa changu ni kinywa cha Mungu. Kwa hiyo naamini kitakuwa ni cha mwisho kabisa kinywa kuja kufa, na hata kikifa kinywa, mwili wangu naamini utatoa ishara ya kumwambia mtu usilopenda kutendewa usimtendee mtu mwingine. Kuna maandiko hapa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6. Hata tufanye sasa, tumewakosea kina Christina, tumewadhalilisha, lakini bila shaka wanafahamu mimi ni mchungaji, mimi ni mhubiri. Mimi ni mchungaji, mimi ni mhubiri. Biblia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza nasema, je, mtu wa kwenu akiwa na dawa au kesi juu ya mwenzake athubutu kushtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya? Basi mkiwa na mahali panapohukumiwa mambo ya maisha haya, mwaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa? Nasema hayo nipate kuwatayarisha. Je, ndivyo kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima awezaye kukata maneno ya ndugu zake? Bali mwashtakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele yao wasioamini. Aya, mimi ni mpagani, mimi sina hekima, mimi sijaokoka, mimi sio mtumishi wa Mungu. Mlio upande wa Christina Shusho, sasa yeye ni mtumishi wa Mungu kumshtaki au okay, kumbe anakushtaki wewe sio Mkristo, wewe Freemason. Mkristo kumshtaki mpagani ni sawa kweli? Wewe unayesema umeokoka, wewe ni Mkristo kweli? Una tabia za Kristo wewe kuliko akina sisi. Anyway, wewe ndo mtakatifu, mtu wa Mungu, wewe ndo haya, wewe ni mkamilifu, wewe ni mwenye haki, wewe ndo Mkristo, wewe ndo mtu wa Mungu, wewe ndo wa Mungu. Nasema kitu kimoja, mimi kwangu kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Nikisema kuishi ni Kristo, manake ni kusema ambayo Kristo alisema. Palipotokea watu wanafanya ukahaba, umalaya, unafiki, uzandiki, jambo lolote baya, Yesu alidili na hawa watu. Kwa hiyo Yesu ambaye nasema hubiri Injili, hubiri neno la Mungu, Yesu alidili na maisha ya watu, alidili na matukio, alidili na kile ambacho mtu akifanya kibaya anamwambia pale pale, rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu Petro, kamwambie ni mbweha yule Herode, enyi majoka, wana wa majoka, jihadharini na chachu ya Mafarisayo wanafiki. Aliongea makosa ya watu mbele yao wale waliofanya yale. Anyway, tunaenda kuitikia wito Dar es Salaam. Mimi ni wale ambao wapo walionishauri wanasema hama nchi, kimbia nchi. Sitahama. Watakufunga, hakuna shida. Utaishia jela, hakuna shida. Kwanza mwanangu ameuawa kwa sababu ya tunapigania usawa katika jamii, kwamba usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Mimi nikimbie, manake mwanangu alikuwa kafara sasa, alikuwa kafara sasa. Mimi hapana. Wako watumishi wa Mungu walikimbia, akina Musa walikimbia, akina Daudi walikimbia. Mimi sitakimbia. Mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Sitakimbia.
Nenda tu ubalozi wa Marekani pale, kawaambie naonewa, naombeni visa nikaishi Marekani na siendi, siendi. Yani la kufanyika na lifanyike, siendi, sikimbii, siendi kokote. Na siku yoyote nikihitajika polisi mahakamani nitaenda. Nikiambiwa unaenda gerezani hakuna shida. Kama kuna siku Mungu ataniokoa, amina. Kama nitafia huko, amina. Na gerezani kwenyewe nako nilishakitifua, nimeshafichua fichua na kusema sema mambo mengi mengi ya ukatili ko nako najua naenda kukalia kuti kavu. Litakalotokea na litokee, lakini kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kama ni kufa nitakufa nikiwa nimebaki kwenye wito huu tu, kwa sababu hii dunia isingefika hapa, kungekuwa na watu wanaoweza kuonya. Sasa wazungu walisema kuhubiri usidii na kosa linaloonekana. Biblia inataka udii na kosa neno, ili tuendelee kuharibikiwa sana, ili kila anayepotoka, kila mmoja ajifanyia analotaka na watu waseme hilo sawa. Mimi hapana. Kuhubiri ni kudili na kosa la mtu na inavyoweza kuleta madhara kwake au kwa mtu mwingine. Huo ndo upendo, huo ndo wajibu. Kwa ajili ya hayo, kitakachofanyika na kifanyike. Sikia, naenda Dar es Salaam kuripoti polisi, nisijue litakalo nikuta huko. Paulo anasema, tazama, nashika njia kuelekea Yerusalemu, ambako mji kwa mji nashuhudiwa kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Lakini sihesabu maisha yangu kuwa ni kitu cha thamani kuliko kuumaliza mwendo wangu na huduma hii na kazi hii niliyoitiwa. Agabo naye akashuka akathibitisha hayo. Wanafunzi wake wakalia kwa ajili ya Paulo. Akasema, kwa nini mnalia na kunivunja moyo, licha mimi kufungwa katika Yerusalemu hata kuuawa kwa ajili ya jina hili la thamani, Yesu Kristo, ambao ni ubinadamu, usawa, kuwaonyesha watu hili si jema, litaleta madhara 1 2 3. Hakuna shida kama wengine tutafia na kuteswa kwa ajili ya haya, naye tupate tu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, heri mtu atakayefungwa, heri mtu atakayeuawa, heri mtu atakayefiwa ama afae katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwamuzi, mhukumu wa mwisho, yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu.
Ndiyo, ni kweli.
Na ndio maana mtu akitenda mabaya watu husema hey, shetani.
Mm. Eh.
Au kwa mfano ameua, mwa shetani huyu ana majaribu, mwa shetani huyu, kumbe ni mtu.
Shetani ana majaribu. Na ndugu zake wakitaka kulipiza kisasi hawamtafuti shetani, namtafuta yule aliyeua. Anasema si umeua ndugu yetu, na wewe tukuue wewe.
Ehe, wanatafuta mtu, hawatafuti kule shetani aliko.
Eh. Ah,
Kwa hiyo si tuko nasemaje?
ndiyo.
Tuko nasema hivi, shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu.
Mm. Huwa kwa mtu, ndiyo.
Mtu anapoleta utatuzi juu ya jambo fulani akalitatua, tunasema huyo ni Mungu.
Ndiyo. Mhm. Eh.
Hatusemi ni shetani tena, ila ni mwanadamu anakuwa ametatua.
Ah, ni kweli.
Kwa hiyo wewe, kwa mfano pale nani Petro alipoambiwa, aliambiwaje neno na Yesu?
Ndiyo. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu.
Petro yani alikuwa shetani.
Eh, eh. Na ndo Petro huyo ambaye Yesu alisema wewe ni jiwe kuu. Sema yani kwako nitajenga makanisa na nitajenga kanisa ambalo hakuna mlango wa kuzimu utakaoliweza.
Hakuna kanisa ambalo hakuna. Alafu akaambiwa tena rudi.
Petro huyo. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu.
Ehe,
Mbona akusema toka shetani?
kwa hiyo
Alimrudisha Petro mwenyewe, rudi nyuma kwa sababu umembeba shetani.
Kwa hiyo Petro tuseme alikuwa na mtazamo tofauti na mtazamo wa Yesu.
Mm. Ndiyo. Wa Yesu. Eh, eh.
Yesu alikuja kuokoa watu na anajua kabisa penye ukombozi wa kuokoa watu pana kupoteza maisha.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo Petro akaogopa kupoteza maisha, akawa nataka ponye maisha yake.
Akataka ajiponye nafsi yake. Eh, eh.
Kwa hiyo ndio maana akamwambia Yesu naye ili aponye maisha, Yesu usifanye haya, akamkemea Yesu.
Ndiyo. Eh.
Petro akamkemea Yesu.
Ndiyo.
Yesu naye ikabidi amkemee Petro kwamba mimi sikuja duniani kula na kutoka kitambi.
Akasema
Rudi Shetani, ukikwazo kwangu, unaniharibia.
Shetani rudi.
Natamani mimi kuishi kwa haki. Nataka wanadamu wabadilike, wasiishi kwa uovu. Rudi nyuma shetani.
Rudi.
We umwambie mtu saizi shetani, eti rudi nyuma shetani. Mtu shetani. Nyie, si jambo rahisi kabisa.
Ni kweli.
Lakini sasa we ngoja nikwambie ka kitu. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu basi.
Shetani ni mtu na Mungu ni mtu. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu.
Sasa si tuende bwana.
Ah, tuongee tunaondoka. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu na mtu akifanya baya anatafutwa mtu na anachukiwa mtu.
Mimi nafikiri unaacha kuongea hata kama unatembea.
Ah, siachi kuongea mama. Mtu akiiba wanampiga yeye. Hawamfuati shetani, tunakupiga shetani. Wanampiga yeye, wanamchoma na kumuua. Kwa hiyo ukitenda jema utapongezwa, ukitenda baya utachukiwa kama shetani anavyochukiwa, na ukitenda zuri utapendwa pia.
Anti, panatosha sasa.
Asante bibi.
Haya.